Na wageni hao hakuna kilichowaleta isipokuwa ni ukumbusho na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao wamechukua msafara mkubwa. Hakuna kilichowaleta hapa zaidi ya kufikisha maneno ya Allah. Kwanza tunatoa shukurani kwa Allah ambaye aliwaleta hapa salama, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mkutano huyu aweze kutuletea kwa salama na amani. Itapofikia kurejea nyumbani, Allah wafikishe nyumbani salama. Kwa hiyo mahajati wangu hapo wamekuja katika shirika la Istiqama ambalo limejitolea kuja kutembelea wakina mama wa Kiislamu wa komine Cibitoke, zone ya Rugombo. Kwa muda mrefu wameomba kikao hichi kuweza kuwaona na sisi tuwaone, mashallah Allah alilithibitisha hilo. Tunawakaribisheni kwa ajili ya Allah. Kuweni huru katika mji wetu huu wa Rugombo, umejazwa na wamama wengi ambao tumesikia wito wao tukajiandaa. Toka saa 8 tuko hapa kwa kuwasubirieni. Alhamdulillah, angalau ndio hivyo tena, wengine wamekutana na dharura, kwa maana punde tu tulipata msiba, bi mkubwa wetu amefariki, wengine wako kwenye msiba. Ila kwa yote tunawakaribisheni, karibuni, muwe huru, amani salama ipo, ndo Rugombo hapa. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi jami'i nnasi liyaumin la raiba fihi dhalika yaumu taghabun wa usalli wa usallim ala almabuthi Muhammad ibn Abdillahi salawatullahi wasalamuhu alayhi huwa wa ala alihi wa man walahu. Amma ba'du, fa ana amamakum bismi almarufa ad-da'iyatu al-alamiya Ustadhat Aisha Juma wa naiba raisa li Jamiatu Istiqamati litadamun wa taawun wa tanmiya dawlati Burundi, Ummi al-Aitam wal Aramil. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye peke yake ndio atayokusanya watu siku ambayo haina mashaka ndani yake, na hiyo siku ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliita yaumu taghabun, ndio siku ya mkusanyiko wa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani zimwendee Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na sahaba zake na wale ambao atakajikubalisha kufuatana mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma zake na fadhila zake atujalie kuwa miongoni mwa hao insha Allah, amina rabbal alamin. Kama kawaida, mmetuona tumekuja ni watu wawili tunafanana, tofauti umoja amejifunika usoni, lakini inshallah muda si mrefu mtaniona alivyo huyu ndio nilivyo mimi, na hiki kiko hapa kiniziwi mimi kujifunua, hapana. Mimi kama niko kwa wanawake au niko nini, asisumbuki. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala bada abiqra, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya kwanza iliteremka alisema soma, kwa sababu kisoma taarifu madha ta'mal wa madha tafal, utajua kile ambacho unachokifanya na kile ambacho unachokitumika kwacho. Ndio maana nimesema hata kichombo kiko hapa, mimi akijanisumbua eti kutoa hii, hapana. Muda si mrefu inshallah mtaniona. Ndani tukivaa hiki tunajua tumevaa nini na tuna malengo gani. Kwa hiyo kwa jina langu mimi naitwa Ustadhat Aisha Juma. Jina langu ni Aisha, ambaye ni vice president wa shirika la Istiqama. Kama unavyoona hawa wamekuja wanavaa baji inaandikwa Association Istiqama, maana ni vice wa shirika la Istiqama. Alafu ni mwanamama ambaye anafanya kazi za dawa ulimwengu mzima, hapana Burundi, ulimwengu mzima. Yani tuna haki ya kufikisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo katika Kiarabu wanasema adaiyatu alalamiya internationale. Kwa hiyo tulipendelea sisi kuja kuwatembeleni kama wandugu zetu, mnatufahamu na sisi tunawafahamu, lakini tukasema Allah katika kuongeza ujuzi, sisi tunaweza kuja hapa kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala tukawa tumeongeza ujuzi, au nyinyi pia mkaongeza ujuzi kupita kwa nani? Kupita kwetu. Lakini malengo ni baligh, ni kufikisha tu. Kwa hiyo muhadharatuna alyawm ana atahadathu atakallam fiha haula inwan aina nahnu fi hadha zaman. Muhadhara wetu wa leo, sawa na kuuchunga muda wetu, nitazungumza maudhui ambayo inasema tuko wapi sisi katika zama hizi, yaani sisi tuko wapi au tuko vipi katika zama hizi. Aina nahnu fi asrina Tuko wapi katika zama zetu sisi? Min haithu nunshiru, kiasi ambapo sisi tunazagaza taalimi dina na alislam, tunazagaza katika kuisoma au kuijua dini yetu ya Kiislamu, wa kawaninihi lilalam, na sheria zake katika ulimwengu. Hata natamakana min tahariri anfusana min danasi shirki wa zina, ni kwamba tuko wapi katika zama hizi sisi ili tuweze kuweza kuzilinda na kuziokoa nafsi zetu, kuzitoa katika shirki na kuzitoa katika zina, fa naudhu billahi min dhalik, waliwat, na kufanya vile ambavyo wanafanywa kaumu Lut. Wa arasi hadha dini naqiyi wa qawaninihi fi qulubi lmuslimina wa ghairi lmuslimina, na kwamba faida na matunda ambayo Muislam anaweza akajipatia au akachuma katika dini hii tukufu na sheria zake katika roho za Waislamu na wale ambao si Waislamu, ni kwamba taghayaratil audaa, mambo yamebadilika katika zama ambazo tumekwisha kufikia, mambo yamekwisha kubadilika. Kwa nini katika muhadhara wetu tunasema hapa ni kubadilika na kubadilisha, ili nafsi zetu zote kuondoka ndani yake shirki na zinaa na kaumu Luti. Je, katika zama hizi hivyo vitu vipo? Ni kwamba kathurati hadha al-af'al min duni asanati al-madhiya, asanawati al-madhiya, ni kwamba katika huyu muda ambao tumefikia vitu hivyo vimekuwa vingi kuliko zama ambazo zilizopita. Leo imraatun bimraa, mwanamke kwa mwanamke, ya malani qaumu Lut wa aidihim, ni kwamba katika zama ambazo tumefikia baadhi ya wanawake, Mwenyezi Mungu atukinge na atunusuru, wanafanya visa vya kaumu Lut, na wao kwa wao ni bibi na bwana. Nafikiri hivi ni vitu ambavyo kwa ulimwengu wa kisasa tunavisikia pia. Na baadhi ya vijana, baadhi shababu, na kwamba baadhi ya vijana swaru kanisa, baadhi ya vijana wamekuwa kama wanawake. Tukitazama hata katika mitandao, katika vicheni pate vyetu sana, kwa sababu ndio mada ambazo tunazilenga, ni kwamba dini yetu imekuja kupandikizwa kwenye baadhi ya sherehe zetu kuharibisha dini. Mwenyezi Mungu atukinge na Mungu atunusuru. Kama baadhi ya harusi hawajaingia wapede, hiyo harusi haijanoga. Wakina dada na wanajiita kabisa wenyewe ni watamu sana. Mwenyezi Mungu atulinde na fitna hizo, na ndio maana tumeamua kutoka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kina mama tusimame. Wale wanafanya vile, sisi ndio tulifanya miezi 9 kwenye meza kule kwenye tumbo, miaka 2 unamnyonyesha mtoto, lakini leo mtoto wako amebadilika. Mama huna kauli, huna uwezo wa kusema huyu ni mwanangu, na anakwenda mtandao, unakuja kabisa unamshuti mtoto wako amekaa, mwanamke si mwanamke, mwanaume si mwanaume, maabaina. Akisema anasema sauti la mwanamke, na akicheka anacheka cheko za mwanamke, na akitembea anatembea anaenda na ringaringa. Naogopa kusema baadhi ya nchi fulani, kwa sababu kuna watu wanasida kwenda wanaringaringa. Mwenyezi Mungu atukinge na Mungu atunusuru. Kwa hiyo zile sherehe ambazo wanazifanya ni sisi wanawake, si ndio kina mama? Sherehe zile zikifanywa vipi, sherehe yako we kama mwanamke wa Kiislamu ingie wa pede, ndio waje wanogeshe sherehe zako. Ndio maana tunasema taghayyarat al-awda, ni kwamba hali na mambo yamefanyeje, yamebadilika. Inabidi, ndio maana mada yangu aina nahnu fi hadha zamani, tuko wapi si katika hizi nyakati? Ikiwa ni mtoto wako anaitwa Mama Juma, Juma ndo amekuwa anavaa shati, Juma ndo anakuwa anaweka hereni, Juma ndo anasuka, sijui Juma ndo anafanya nini. Uko wapi katika zama hizi we mzazi? Haya, hiyo hali ambayo imekuja wanawake kwa wanawake, wanawake kwa wanawake ndo imekuwa kazi. Sijui kama hapa vimeshafika, lakini kwetu Bujumbura hivyo ni vitu ambavyo vya kawaida tena, watu Mungu apishe mbali na Allah tunusuru kusema kama ni vitu vya kawaida, ni kwamba ndio imekuwa ni demode, sijui kama ni modele, sijui vitu gani, ndio kiingia mji, mwanamke kwa mwanamke, mwanamke anamuoa mwanamke mwenzake, hawajafikia kufanya zile ndoa, lakini mwanamke na mwanamke wanaishi pamoja, chumba kimoja, kitu kimoja, na kazi yao wanazozifanya ni kunyonyana, wanabustiana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakimaliza kubusiana wenyewe kwa wenyewe, ima mwanamke anaweza kubeba mimba, yule mwanamke mwenzake akimwona yuko na bwana leo mbebesha mimba, atapigwa. Unatizama uko unapigana eti amechukua bibi yangu. Sasa ndio maana nasema tukazi tukenyerezi gumye. Kwa hiyo dawa yetu iwe na athari, yani yuathira fi qulubina, Haya mawaidha ambayo tutatoa leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala yatuathiri ndani ya nafsi zetu, tuzindukane mapema na tusimame. Tusisimame tu katika kucheza michezo ya kirimba, kucheza maisha, kufanya nini. Tusimame katika hali, tupige vita hizi hali. Na sio hiyo tu, amru thani ima amrun akhar, jambo lingine, wale ambao wanajiita baadhi ya wafundaji wa watoto wanawake kabla ya kuolewa wanaitwa kwa jina gani? Semeni, wanaitwa kwa jina gani? Hivi mtu anaweza kuwa somo akasimama iko ananyonga kamera na mshuti somo, anakuwa anafunza au anakuwa hafunzi? Kwa hiyo hivi ni katika mambo ambayo aina nahnu fi hadha zamani, tuko wapi sisi katika nyakati hizo? Nafahamu labda wamama wa Rugombo mnaweza kwa labda mnatoka nampeleka mtoto Bujumbura kufanyeje, kwenda kufunzwa. Je, amefunzwa kala Allah Taala, amefunzwa kala Rasulu sallallahu alaihi wasallam? Na sio makosa katika kuyafunzwa yale, lakini ana misingi ambayo nastahili kina mama wa Kiislamu kufanyeje, kufunzwa. Na sio tu Waislamu. Hapa katika mada yetu wanasema wa ghairi almuslimina, na wale ambao si Waislamu lazima tuwafunze. Kana khuluqu nabii sallallahu alaihi wasallam alquran, tabia za Mtume alaihi salatu wasallam ilikuwa ni Qurani. Wa awwalu shay'in athqala inda Allahi fil mizani hiya husnul khuluqi, kitu ambacho kitakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama kizito zaidi kwenye mizani ni tabia zilizokuwa njema. Kwa hiyo tunaishi na watu ambao si Waislamu, ni ndugu zetu, tuwafunze sisi kwa tabia zetu njema. Sisi kuwafunza kwa tabia njema, mtu unapomfunza mtu kwa tabia njema haingoja hata kusema, tabia zako tu, mtu akiinua na riziki asema mashallah, huyu mama ana tabia nzuri. Kwa hiyo namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atugeuze na atubadilishe, turudi kwenye tabia njema. Qala ta'ala fi kitabihi al-aziz, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema malengo ya kutuumba mimi na wewe katika hii dunia ni kufanya nini? Ibada. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi katika kwa hii dunia ni ibada. Wal ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu. Ibada ni imekusanya mambo yote yale ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaridhia. Je, mimi nafanya hiki Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakiridhia? Ukiona Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hakiridhii, jifunze kurudia nyuma na kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, ufanye kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anafanyeje, anakiridhia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema hajaumba watu na majini isipokuwa ni kwa malengo ya ibada. Masikitiko na maajabu, tunamwomba Allah tukinge na shari za majini. Leo majini anawapeleka watu mpaka wanaona kama yana uwezo ambao ni mkubwa sana. Wale ni viumbe aliwaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Sio mada yangu huko, lakini nimetaka kidogo niguse alafu nirudi kwenye mada yangu. Ni kwamba tusioni kwamba wana uwezo mkubwa sana, na hali ya kuwa mwenye uwezo ni Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wanahitajika kufanya ibada kama walivyosema wenyewe katika surati Al-Jinni, wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik, na aya nyingine wakasema wa anna minna almuslimuna wa minna alqasituna. Wao wenyewe wamekubali kuna Waislamu na wengine wako kinyume cha Uislamu. Kwa hiyo tunaomba Allah tukinge na hiyo mitihani ya hao viumbe, kwa sababu wao wenyewe wamekubali kuna Waislamu na wengine sio Waislamu. Na katika hilo pia lazima niligusie, tuchunge sana kwa wale wenye kwenda kupenda kwenda kuwafumu. Mtu anaenda kwa mfumo lazima mpaka apandishe. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Anakuambia nitakutibu aje, anakuelimisha sasa, anakupa elimu. Ekografi kama unaumwa tumbo, una mimba, sijui una nini, lazima uende mradio, lazima uende ekografi. Na wewe unalainika kidogo, unafanyeje? Unafanyiwa kipimo. Kwa kweli na ambao wanafanya hiyo kazi ni baadhi ya ndugu zetu Waislamu. Mwenyezi Mungu awaongoze na wanusuru. Sasa hapa nimetaka kina mama tuchangamke kidogo, tuinuke kidogo. Usimwoni mtu kwa sababu amevaa nini. Laisa dinu bimadhahiri, dini haukumii mtu kwa sababu ya hivi kuvaa hivi au ndevu au kanzu au vilemba au nini. Kam mina rijali qad matu wa hum ahya, ni wanamume wangapi wamesha kufa na wako uhai. Kufa ni vipi? Akhlaquhum, tabia zao. Nafikiri hapa kuna kina mama mna waume, kuna watu wanalia juu ya ndoa mpaka mwanadamu anasema ningejua singeolewaga na ubaba. Ni kwamba wale wanamume ni kwa sababu wamefanya je, hum amwatu, ni mauti, laisu bi ahyain, limadha akhlaquhum qad fasadat, tabia zao zimekwisha kuharibika. Haya pia wa minan nisai, hivyo hivyo pia na kuna wanawake wahum qad mitna, na wao wamekwisha kufa. Mwanamke anafanya mambo, anakuwa na deuxième nini hii biro, Na baadhi ya wanawake wengi, Mwenyezi Mungu atulinde na tunusuru, mpaka mwanamke anafikia kumleta kitoto kidogo kwenye nyumba ya mme wake. Sana watu ni kupenda kutizama mamuvi. Msitizami movie kwa kutaka tu utizame. Wakati mwingine wakiweka ile movie unataka kutazama, itazame ina mafunzo gani inakupa wewe, ina mafunzo gani inakupa katika dini yako, inakuongeza nini katika imani yako, inakuongeza nini katika dunia yako. Kuna vile kweli wanavicheza ni vya faida, lakini sana hawa nafsi vile ambavyo inapeleka matamanivu, sisi haturuhusiwi huko kupoteza muda. Lazima muda wetu wewe wa kutafakari, muda wetu wewe wa kufikiria sana mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kufikiria akhira yako, na kufikiria wapi umeharibisha na wapi umeweza. Kama auswa Luqman al-Hakim libnihi, kabla tunaona katika wasia wa Luqman al-Hakim alivyomuhusia mtoto wake. Huyu Luqman alikuwa ni mtu mwenye busara ambazo busara zake ni kubwa sana. Auswa ibnihi kef, alitoa wasia gani? Alimusia mwanake, ya bunayya la tushrik billah. Wasia wa kwanza alimwambia mwanangu, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Lakini hapa hapa kabla tujaendelea, mtu anaweza kusema mimi kweli nilikwenda nishiriki, nifanyeje, nitafanyeje? Fataubat amamak, ni kwamba kama ulisha kwenda ukafanya hayo, sasa mrejelee Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango wa toba uko wazi. Sema Allah, mimi nilifanya hivi, nilifanya hivi, Mwenyezi Mungu nakuomba unilinde na sitorudi kule, na ujikaze, upambane ili usirudi. Na ukisikia nafsi wa imma yanzaghannaka mina shaitani nazghun fasta'idh billahi mina shaitani rajim. Ndio ukisikia nafsi inakushindana, unapambana, unafanya nini nakataa, sema a'udhu billahi mina shaitani arrajim. Leo tunaambiwa anna minal jinni shayatini wa minal insi shayatini fanaudhu billahi min shayatini insi. Katika majini kuna mashetani, katika binadamu kuna mashetani, lakini wakatuambia wale ambao tujitenge nao mbali sana, shayatini insi, shetani wa kibinadamu. Ule atakasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hatoki hapa, anabakia ni hapo hapo. Almar'u ala dini khalilihi falyanzur man yukhaliluhu, mtu awe katika dini ya rafiki yake, atazame ni rafiki gani utashirikiana naye. Mfano, masha Allah, siku ya leo umekuja hapo, umemkokota mwenzako, twende kwenye muhadhara. Msiachani, msiachani. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, siku nyingine tukirudi, tutazungumzia marafiki waliopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika ile hadithi mnajua Mtume alayhi salatu wasallam alisema sab'atu yudhilluhumullah yauma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba ambao watakuwa chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo kuna kivuli. Hao watu wa aina saba akasema warajulani tahaba fillah ijtama alaihi watafaraka alaihi, watu wawili walipendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na wakafarikiana kwa ajili ya hivi. Mimi huyu ni ndugu yangu, baba mmoja mama mmoja, lakini sisi tuna undugu na urafiki. Mfanye ndugu yako kuwa rafiki yako. Mimi ananikokota kwenye kheri na mimi namkokota kwenye kheri. Hivyo hivyo na wewe ule ndugu yako msisemesana naye, mkokote kidogo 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 kidogo. Najua familia leo zina matatizo, najua kama familia leo zina mtihani. Usimwachilie ndugu yako akaenda. Wewe umekuja hapa unamwacha, mwambie ndugu yangu leo kuna maraha, mwandikie kwenye simu, ndugu yangu njoo, kwa sababu ndio ndugu uliokuwa mzuri. Sio ndugu tu akifa ndio uanze kulia, lakini ndugu yako haumkokoti kwenye nini? Kwenye kheri. Kwa hiyo Luqman al-Hakim alimwambia mwanae, la tushrik billah, usimshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Hakuwa tu alimwambia tu haya haya, usia ulikuwa ni mrefu sana, na alimwambia wala tusaid khadaka linnas, usijioneshe majivuno yako kwa watu. Pia baadhi ya watu wanapokuwa kwenye zile sherehe zetu za kiharusi, siku hizi pamekuwa chombo cha habari kinakuja kuwahoji. Nimekusudia hili jambo tulifikishe kwa kina mama wa Kiislamu. Chombo cha habari kija kukuhoji, unasikia mtu anakuambia hii harusi ni ya kwanza katika harusi za hapa pote Rugombo nzima. Ule mhoji anamuuliza ilikuwa vipi? Hii harusi tumegharamia zaidi ya milioni 200. Kwanza mmoja anasema uongo, alafu anaonyesha majivuno. Huyu bibi harusi ndio wa kwanza katika watu wote wa hapa. Alafu namkuta bibi harusi anafunzwa lugha ambazo za kimjini. Bibi harusi akishafunzwa lugha za kimjini, baadaye patakuja somo wake naye kuja kuleta mambo mambo. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo kina mama wa Kiislamu, nastahi min Allah haqqal haya, tumsikilie haya Mwenyezi Mungu kwa kumsikilia haya. Mwanamke asili yako ni mtu mwenye kuwa na haya.
Tizama ule mtandao unavyokushuti, alafu unatembea ulimwengu mzima. Afadhali kushuti katika kheri, kwa sababu inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qadamu wa atharahum. Utakapokufa kile kinabakia, sikiko kimewekwa YouTube au kwa simu sikiko, kila siku watakuwa wanakiona yale ulikuwa unayafanya. Afadhali wayaone kila kheri zako ambazo ulizifanya katika nini, katika hii dunia. Tunamwomba Allah tuendelee kuwa miongoni mwa watu wa kheri. Kwa hiyo Luqman al-Hakim alimwambia mwanaye hayo, kutokana na muda ambao nauona uko unakimbia, lazima nitaenda nachukua nusu, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitusaidia tutatoa hiki kisa kiendelee mpaka Mwenyezi Mungu atakapopenda insha Allah kwa amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakama qala Sayyiduna Ibrahim Khalilullah alayhi salatu wasalam, na hivyo Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam hakuacha naye wasia wala hakumwacha mwanaye Ibrahim, ambaye Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam iswafahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya Qur'an, Nabii Ibrahim alimwambia mwanaye inna Allah astafa lakumudina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Alimwambia mwanaye hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kuwachagulieni dini, na dini ambayo Mwenyezi Mungu amewachagulia ni msifi isipokuwa mfe hali ya kuwa ni Waislamu. Leo Muislamu kwa matatizo yanakuwa mengi, wanaenda kukanisa. Hapa Rugombo biko kina mama wa Kiislamu bimeshafikia hapa. Muislamu kwa matatizo mengi anaenda wapi? Anaenda kuombewa. Kumbe sasa nyinyi midamu mmejichagua, hii ni kundi amru bil maarufi nahyun anil munkar, ni kundi ambalo linaamrisha mema linakatazana mabaya. Yule mtu akienda kule msimtengi. Matatizo kina Maxdam tunawatenga wale watu, simtengi. Nenda mumchukue na msimsemi, muombeeni dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumwombea dua, mrudisheni kwenye kundi. Leo innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Ni kwamba binadamu hauna uwezo wa kumuongoza mtu, anaye uwezo wa kumuokoa na kumuongoza mtu ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kikubwa si tufanye tu zile juhudi, waqul imalu fasara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wasaturaduna ila alimil ghaibi wa shahada. Ni kwamba tufanye juhudi, imalu, tumika tu. Na katika kutumika kwako niwaambieni kitu kimoja, usijioni kama wewe ndio unaweza. Baadhi ya watu wengi wakivaa hivyo wanajiona kama wameweza. Baadhi ya watu wengi wakiona kama Mungu amewajalia wamekaa hapa kama sisi tumekaa, wanajiona wao kama ni bora kuliko wengine. Hapana, washike watu kama vile kawaida wenzako, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kikuinua kikupa cheo, usijione kwamba wewe ndio umeinuliwa kuliko wengine ukawadharau wengine wala ukawakupea wengine. Wakokote wale watu. Ndio ilikuwa tabia za Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Masikitiko na maajabu, unaweza kuta watu hawa wanasema si kikao chetu ni hiki, hawa wanasema kikao chetu ni hiki, hawa wanasema kikao chetu ni hiki. Kwa hiyo hawa hawapendi hawa wa huko hawapendi. Sasa hii kazi unaifanya kwa sababu ya nini? Ikiwa kama unaifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo atakulipa, kwa nini wachukie wengine? Au kwa nini wakatae wengine? Ndio maana mada yetu imezungumza aina nahnu fi hadha zaman, tuko wapi sisi katika hizi zama? Inabidi tuzikaze na zikazike. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam aliwahusia wanaye msifi ila mmekuwa Waislamu. Wa min almutahammal an yakuna dhalika istijabatan fi kulli fardi, ni kwamba katika kile ambacho kinawezekana ni kila baadhi ya mkusanyiko au baadhi ya kundi au baadhi ya shirika, ni kwamba liungane na liitike wito wa Uislamu, kwa sababu katika kuitika hiya minan ni'ma, ni miongoni mwa neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanyeje, ameneemesha kwa allati an'ama Allahu biha alaihi, ni miongoni mwa neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaneemesha kwayo waja wake. Wa juz'um min tashihi akhtaina, na ni miongoni mwa fungu ambalo linakukerebesha binadamu uweze kujikontrol baadhi ya makosa yako ambayo uliyafanya. Yaani unapokuwa uko kwenye group au unakuwa uko kwenye kundi, ni wewe kujirekebisha. Jana nilikosea wapi? Juzi nilikosea wapi? Au leo mimi nakosea wapi? Ndio madha, aina nahnu fi hadha al-asr, aina nahnu fi hadha zaman, tuko wapi kina Max katika huu wakati? Kwa sababu nafsi ya binadamu lakadebulia, kuna wakati nafsi ya binadamu inaharibika. Sasa ikiharibika nafsi usiiache moja kwa moja. Kama vile sijui kuna baadhi ya misali ambao wanasema Waswahili, nasahau Kiswahili hicho kilikuwa kinakuja lakini nasahau. Kuna baadhi ya misali ya Kiswahili kama mazoea sijui ana tabu, sijui kikosa hiki, vitu kama vile vya hivyo vinakuja, lakini Nasikia hivyo vitu vinakwenda katika ile mifano ya Kiswahili ambao wanaifanya. Kwa hiyo mazoea yetu ya kusikia Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, kwa sababu inna samaa walbasara walfuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Haya macho tunatumia muda mrefu kuangalia sinema. Haya macho tunatumia kufanya khiana, ukimwona mwenzako unapiga ile jicho la hivi. Haya masikio ambayo anasikia usutu wa mwingi, anasikia uongo mwingi, anasikia uchonganishi mwingi. Ni kwamba hii nyoyo ambao unajenga chuki na uadui na ndugu yako Muislamu, siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atauliza macho, na kila kimoja kimoja tuelewe kwamba kitasema. Allah Subhanahu wa Ta'ala atasemesha mdomo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atasemesha sikio, Allah Subhanahu wa Ta'ala atasemesha mkono, Allah Subhanahu wa Ta'ala atasemesha mguu. Lima shahidtum alaina, binadamu utasema kwa nini leo mmekuja kutoa ushahidi? Qalu antakana Allah alladhi antaka kulla shay'in. Ni kwamba hivyo viungo vitasema leo sisi tunazungumza ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alisemeza kila kitu. Tuokope viungo vyetu sisi kwa shahidi juu yetu, Mwenyezi Mungu atukingi. Kumbe ni sisi wenyewe, kama vile pale nilivyoanza hiki kisa kimekuja wanawake kwa wanawake. Tupigeni vita sana. Na ndio maana kuna baadhi ya hoteli hairuhusiwi, mamnuu mana mbata, yani kabisa ni interdit, interdite mwanamke na mwanamke kulala chumba kimoja. Wanakuambia wanakataa, kwa sababu baadhi ya wanawake wa leo ndio kisa ambacho wanacho. Mwanamke kwa mwanamke wanabusiana wenyewe kwa wenyewe. Mungu atukinge na Mungu atunusuru. Huko kwetu Bujumbura ni aibu na fedha iliyokuwa kubwa. Maana yake ni vitu ambavyo vingi sana vya aibu na fedhea. Tena kabisa nakwambia ni mtu wangu. Mwenyezi Mungu atuongoze kizazi na Allah wasamee watu katika hiyo hali. Alafu huyo mwanamke au wanawake wanaweza kuwa hata ni wanawake wanandoa au si wanandoa, lakini wanaona pale ndio wanakuambia kabisa, wanapoenda kwenye vyombo vya habari. Mpaka jana nilikuwa niko nafuatilia baadhi ya vipindi fulani TikTok, unamsikia kabisa mwanaume anakuja kumuuliza, wewe vipi jina lako? Mimi naitwa dada. Dada vipi? Mimi naitwa dada. Kwani wamekuita dada? Kwa sababu niko mtamu sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanaume akifikia kusema yuko mtamu, mwanamke atasema yuko aje? Mchungu. Sasa ukimuuliza uko mtamu, maana yake ni kwa sababu yu'khadhu ala qaumi Lut, anachukuliwa na mwanaume mwenzake kupitia kaumu Lut. Au yeye kazi yake ni kwenda kufanya ile kubusti mwanamke, kazi yake ni kwenda kumbusti mwanamke. Na hao wanamume Mwenyezi Mungu atunusuru na atukinge, wanakuwa hawana tena nguvu za kiume, kwa hiyo wanachezeshwa na baadhi ya wanawake. Mwenyezi Mungu atukinge na Mungu atuondolee hiyo balaa, na Allah awaongoze, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kuwaongoza. Haya ni mambo ambayo yamekuja yameharibika. Ndio maana hapo wanasema min almuhtamil an yakuna dhalika istijabatan fi kulli fardin alfursati, ni kwamba hiyo hapo ni lazima na ni wajibu kwa kila mkusanyiko ambao uko kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile leo mmekuja kuitikia, utatoka na kamoja, ukienda nyumbani utamfikisha mwingine. Kumbe hili jambo la hivi na hivi ni haram. Kombolela. Nyumba zote za Kiislamu TV ni Kombolela. Watu wanajua sijui saa 7 wanaenda kutizama Kombolela mpaka saa 2, sijui mpaka saa kama sijui wanaanza saa ngapi. Ya Allah ya wailaha, Mwenyezi Mungu atukinge na tunusuru. Nyumba zote wazazi wa Kiislamu wako tayari kununua mainite ya Azam ili waone nini? Kombolela. Jamani, Kombolela iko na mnaifuatilia sana eh. Pamefika ka episode sijui ka 17, ka 18, ka 20, ka 30. Lakini mtu kimuuliza mawaidha ambao mashehe walikuja juzi juzi walitoa, mtu hayajui. Lakini Kombolela anajua mwanzo, anajua mwisho. Mwenyezi Mungu atuongoze na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuondoe katika hiyo hali. Kwa hiyo tumeambiwa ni katika kitu ambacho kinachotusaidia kujikosoa makosa yetu, kukusanya makundi mazuri ya kheri, ni wewe kujikosoa makosa yako. Baada ya kujikosoa makosa yako, utajikuta litajannabi naswai anaswai asayia, ni kwamba utajiweka mbali na zile naswaha mbovu na naswaha mbaya, yani ushauri mbaya. Kwa sababu kuna wakati wanakuweka pale, wanakuwa na kufunza, mama harusi umeolewa, mume wako akija anasema hivi na wewe muoneshe hivi. Yani mafunzo unasikia pale sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na katika dawa zetu tuwe tunaangalia sisi ambao tumewatangulia wengine katika kufikisha, hawa wanafanana aje, wako aje? Kwa sababu umma ni kwamba umeharibika. Na katika kitu kingine ambacho nimesema kinaharibika, kinaharibu wanawake, kuvaa sare katika Uislamu si makosa, Lakini leo unaifanya harusi yako iwe na sare nguo ya 500,000. Unataka watu wavae sare au unataka watu wafanye umalaya? Kina mama, unataka watu wavae sare au wafanye umalaya? Unataka watu waje kwenye harusi au unataka watu wasije kwenye harusi? Mbona muitiki kina mama? Kila mtu anataka harusi yake iwe na sare, sio makosa, mnisikilize, lakini weka hasaba hali za watu hawa. Kutokana na hali yao, nikiweka kijora wanaweza kanunua harusi yangu ikawa nzuri, wakiingia wamependeza. Unaenda kuweka siperi. Mwenyezi Mungu atusamee na Mungu atunusuru. Sio kwamba kuvaa, mnielewe, kuvaa sio makosa, lakini hawa ambao unawekea hii nguo watatoa watu pesa na hawana hela. Kina mama watatoa wapi pesa? Hiki kitu mwe mnaenda mnakiona. Na Muislamu ni yule ambaye akubali kukosolewa, ndio Muislamu. Lakini Muislamu hakubali kukosolewa, haujua na Uislamu sawa sawa. Kwanza kubali kukosolewa na ukoseleki. Sijasema kuvaa siperi ni makosa, alhamdulillah. Najua hapa mashallah mko karibu na Rwanda, mko fanya biashara au kuna watu mashallah wamemiliki, si makosa. Kuvaa sare si makosa, mnielewe, kwa sababu wanasema hivi, faman ra'in laisa kaman samia, mwenye kuona sio kama mwenye kusikia. Kuna watu wana tabia za kugeuza maneno sana sana, baadhi ya vikao vya dini mtu anageuza neno kwa kutia chuki. Wewe ulisikia pale nini? Ulifahamu nini? Na tujitahidi hilo tusi tunalitumia, bali tuwe tunatumia masha Allahu, mawaidha alikuwa mazuri kwa kumjenga mtu. Usichukue lile limoja umesikia libovu kwenye sikio lako ndio unalipeleka kwa kwenda kuleta uadui. Sijasema kuvaa sare ni makosa. Mimi na ndugu yangu tumevaa sare hapa, siku simevaa sare, lakini tuzitazame tunazitumia katika hali gani. Kuna kitu mtu kuharibika, huharibiki siku moja. Hicho kitu mkielewe, laisa fajatan, ni kimoja kimoja, unaenda unakosa bila kujua, unaharibika bila kujua. Na mtu akikwambia umeharibika jikoto, rudia nyuma, sema inawezekana. Lakini leo ukimwambia mtu ndio umeenda kutia uadui naye, wewe utaingia peponi, kaingia hiyo pepo yako. Yaani mtu anakufuru bila kujua. Allah tunusuru na Allah tukinge. Kullu ibnu adam khata wa khairul khata'ina atawabina. Kila wanadamu ni wenye makosa, lakini mzuri mwenye kukosa ni mwenye kufanya nini? Kutubia na kukubali kosa. Matatizo, baadhi ya wamama wengi wa dini hawakubali makosa. Unaweza kumwambia ndugu yangu hiki sio kizuri, anakuwa adui yako. Na hiki watu wa mawaidha wenzangu, mwe mnakiweka makini sana. Ndio maana tukaambiwa udu ila sabili rabbik bilhikmati walmauidhati alhasana, lingania kufikisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma. Umtazame mtu sura yake inafanana vipi bila ya kumwambia. Sio tu n'importe qui unamkuta barabarani wewe unajiona kama mimi nimeshavaa tafanya, utamwambia atakukubalia. Nenda naye taratibu. Na ukwenda naye taratibu, wakati mwingine kwa unamwombea dua. Jipe muda wa kukaa chini unamwombea dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, lakini dua hiyo haikuja kujibiwa kwake. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alienda kwa dada yake akamkuta alikuwa anasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Alipomsikia dada yake yuko anasoma Twaha, Umar bin Khattab alikuwa na upanga, akienda kule anambia daluni ala Muhammadin, naomba mnionyeshe penye Muhammad yuko. Anatembea na mpanga ili aende kumkata Mtume sasa kwa ajili ya kufikisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anakaa kila siku anaomba anaomba, hakwenda kule kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuja kuitika wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia dada yake. Anakwenda kwa dada yake ndio anasoma Twaha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatukuiteremsha hii Qur'ani ili iweze kuwa muovu. Tanzila ni hii Qur'ani imeteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, man khalaqa samawati, Mungu ambaye aliumba mbingu iliyoko juu. Umar anatetemeka pale, akachukua upanga akauweka chini, analia. Dada yake alipomuona hakumuokopa. Kuna watu wana imani, tunamwomba Allah atupe hizo imani insha Allah. La yakhafuna laumata laim, Wanawake tusina midomo, bali tuwe na msimamo mizuri. Na wakati mwingine usina msimamo wa uadui. Kuna watu wana msimamo wa uadui. Mimi ndio msimamo wangu hata waseme. Kuna wakati msimamo regeza ili umuokoe mwenzako au ili umsaidie mwenzako. Umeshaona? Ili umuokoe mwenzako lazima msimamo wakati mwingine uregeze ili kumvuta. Ndoano ukiitupa mle aka kakamba keka kanatupa ni kalaini kauzi. Lakini kandoano ni kanini? Ni karefu. Kachuma kule, lakini uzi ni mlaini. Mtete ambao umeshika umesimama imara. Kwa hiyo binadamu kuwa mithla ndoano ambao unaweza ukautupa maji kawinda. Katika mawaidha yako lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwambie Allah, ikhruj min aslabi, nitolee katika wale watu wako pale Allah, umoja wala wawili. Au unapopita kwenye kanisa usikie tu hao wanaswara wamefurahia bwana Allah, waongoze, innahu min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu waongoze wale katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini unapita unawasabote tu. Jirani yako akiwa ndio hivyo sio Muislamu, wewe na jirani yako mlango mnabaniana. Yaani hauna hata ukipika chakula kumuonja chumvi. Lakum dinukum waliyadini. Unaifasiri Qur'ani kinyume. Ndio maana mwanzo nimezungumza tusomeni. Mimi sipendagi mtu atoe mawaidha mwenye kusoma. Na leo tuko tunawaweka watu watoto wadogo wadogo kwa mihadhara mikubwa mikubwa, mfano eti unasemesha mtoto anatoa mawaidha, mtoto alisoma wapi? Kuna vitu tuko tunaharibu dini. Au unamweka mtoto atukane mashehe, au unamweka mtoto atukane watu. Sana wakina mama, baadhi ya mambo tumefikia kuyafanya, Mwenyezi Mungu atunusuru. Unakuta mtu hakusoma chochote, unathibitisha eti balighu anni walau aya, fikisha kutoka kwangu japokuwa aya. Ule mtu akija pale azi napondwa, mawaidha anapondwa, anapondwa pondwa, umeshaona. Kwa hiyo hivyo vitu kina mama Kiislamu tujilindeni katika kuvifanya. Sio n'importe qui unamwambia simama ukatoe mawaidha. Kwa hiyo lengo langu pia na mimi kuja hapa tukasome na tupende masomo. Tena usiogopi kusoma, soma. Maswahaba walisoma ni watu wazima na wakaijua dini ya Allah kwa uwezo wa Allah ikatufikia mimi na wewe. Kasome, kasome Qur'ani. Hakuna kitu kinanifurahishaga mimi kama nikienda kwenye mashindano ya Qur'ani. Wallahi huwa nalia kama mtoto. Nakumbuka mwaka 2022 nimeenda Dar es Salaam kwa Nurdin Kishki. Nilikuwa nalia kama mtoto. Nimeingia chumbani, huyu ndugu yangu nampigia simu nasikia yuko nalia, akashtuka, unalia nini? Nilienda kwenye etaje moja kubwa pale kumuhadhara kwa Nurdin Kishki, yule anasema Qur'ani mtetezi wako. Manake kila mwaka huwa anafanya nini neno. Huyu alisikia tu mimi nimeingia Dar es Salaam, nimeshuka kwenye ndege. Kwanza cha kwanza, niliposhuka kwenye ndege nilikuwa nimeenda na mufti, alikuwa Sheikh Shabani Lwamba. Yeye anaenda kivyake na mimi naenda kivyangu. Mimi si mtu wa kawaida. Lakini nilipofika pale, walipomuona Sheikh Shabani Lwamba anashuka na mimi nashuka, walinipeleka VIP mimi na Shabani Lwamba. Allahu Akbar. Yaani kule pale nilikuwa nakwenda sikupelekwa, nikapelekwa VIP na mabegi yangu. Natetemeka. Wakanipeleka kule, mashallah, tukaingia VIP pale, tukapresente passport zetu na nini. Alhamdulillah, wakatupa futari tukafuturu. Gari za Nurdin Kishki ndio zikaja kutuchukua, mashallah, takbir. Pendeni dini yenu na muitikie dini yenu. Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allahu akbar, takbir. Nilijikuta napelekwa VIP penye sikuwa mgeni wao, nikaenda na mufti pamoja kwa zile gari mliona zilikuja hapa Bujumbura. Mwe mlimuona Nurdin Kishki juzi, lakini mimi nilimuona live kwake, nikapelekwa. Na kalikuwa tetemeka macho anafanya tu hivi. Hawakuniacha hapo hapo jamani, kina mama, maana nasikia uroho na muda umeishi. Nikapelekwa mpaka kule kumuhadhara, nikafikishwa kwenye hoteli. Nilipoingia kwenye hoteli machozi ananitoka, nampigia ndugu yangu. Anambia ni kitu gani unalia? Naambia subhanallah, neema za Mungu hapa. Sikufikishwa tu hapo hapo, pakaja bisi za kutuchukua kutupeleka kule ukumbini VIP. Na kule Sheikh Shabani Lwamba akasema kuna, bila kusahau nimekuja na dada yangu Aisha Juma kutoka, wallahi machozi alikuwa ananitoka. Aliotukuzwa na Mungu hawezi kumdhalilisha. Kina matuacheni kwa tunataja uongo kwa watu ambao hatuwajui. Kuna watu wana tabia ya kuwachafua watu wenyewe hawawajui, kwa jua roho za kwa nini. Ndio maana Sheikh Nurdin Kishki mnamsikia kama ningasema kisokoro kwinyo. Yaani ndugu yako Muislamu leo ndo anakuwa adui yako, kuliko yeye labda kukustiri kama anajua kosa lako, yeye ndo anakuchafua. Na haya ni madhara na matatizo ambayo yametukuta. Allah atusamee na Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuongoza. Nilipofika pale kina mama, nimekaa pale ku VIP kwanza nilikuwa natizama. Hii ndo Aisha huyu. Chakula kinakuja, wallahi na wapeni chenye maisha sikijui kwa Nurdin Kishki. Mpaka na wazaga niwaulize vile vyakula alituletea pale ni vyakula gani?
Jamani, mwe hapa Burundi unakula magimbi, unakula nini? Kwa shenu dikishi palikuwa vyakula mpaka sivijui. Naka kwanza hivi. Hapa duniani kuna vyakula, tuache vile vya akhera. Kwa hiyo tupupie kheri. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Pupia kheri wewe, hapana kupupia wengine. Mbona wanafanya kheri, mimi niko nyuma, na wewe pupia. Man kana lahu quwwatan falyatasaddaq biquwwatihi wa man kanat lahu malun falyatasaddaq bimalihi wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq biilmihi. Yule ana nguvu atoe sadaka kwa nguvu zako. Yule ana elimu atoe sadaka kwa elimu yake. Yule ana hizi fedha lakini akupewa elimu, toa sadaka kwa fedha zako. Kwa hiyo ile kitu nikikumbuka huku, na wakati alikuwa ananikumbusha, lakini hajui penye mimi nilipokuwa. Nilikuwa natizama zile neema, na ndio maana tuchungeni neema za Allah. Zikitupotea turudi kumwambia Mwenyezi Mungu tusamee na utupe nazo. Nilikuwa kule, sio huyu Aisha mwenyewe mnamjua Burundi. Huyu Aisha mnamjua Burundi, sio huyu. Alikuwa ni Aisha mwingine. Alhamdulillah rabbi la tuakhidhni bima yaqulu waghfir ma la a'lam wajani khairan mimma yadhunnuna rabbal alamin. Kwa hiyo katika dini yetu ni kujikosoa tunapokusanyika, tujikosoe kwa baadhi ya makosa ambayo mtu umeyafanya, na ujitenge mbali na ushauri mbaya. Kuna marafiki wabaki kulacho, mbona msemi mama change mvuge mu Kirundi ndo munyabuyenzi mesho na kina mama wa Kiislamu alati ni kujitenga mbali na hizo tabia mbaya ambazo la tatimu lilislamu biswila, ambayo Uislamu haukamiliki wala hauna mawasiliano na hizo tabia mbaya, bali ujiunge katika magrupe na makundi ambayo yanakusababisha weye kwenda kwenye sehemu nzuri ambazo zinakuelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rubama antakuna ijabatuna bimathabatin tahadhiri kullin man yaghfal an adai wajiba. Inawezekana baada ya kuwa umekuwa kwenye hiyo grupe nzuri, inaweza kakusababisha wewe kakukokota ukaona ukajitahadhari au ukajijongeza katika kutimiza kile ambacho kinachostahiki wewe kukifanya. Fi badhli almazidi min aljuhudi walibda, kinakupeleka wewe kuzidisha juhudi ya juu na kuzidisha bidini la katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadu afdali lunsi lilmuslimina fi mustakbal, future, na kuweka ubora wa mambo katika future. Lazima tuwe na kutengeneza future yetu. Baadhi ya Waislamu ni wajinga. Kivipi? Anapata pesa, anakula tu, anakwambia nitakufa, hawezi akajenga, hawezi akanunua gari, hawezi akadakhili ndani. Hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yusufu, wakati Nabii Yusuf alayhi salatu wasallam alikuwa na wale ndugu zake wanakuja Misri pale, walikuwa na chakula ambacho anawaambia hiki kiwekeni, mtakila wakati hakuna mazao. Nafikiri hata walimaji mnajua hivyo, mnawekaga mihindi juu hivi, mnawekaga mihogo juu, kwa kusema hii mihogo tunaweka tunaichunga kwa sababu ya mvua, kipindi cha mvua, mbegu mnaziweka hivyo, umeshaona. Kwa hiyo hata katika Uislamu ni kuchunga future yako, mustakbalik. Mimi nimezani na watoto, naweza nikafa au nikaumwa, watu wangu nimewachia nini? Dakhil fil bank. Ile biashara ambayo unafanya na kilimo unacholima, wekee konti bloke, wawekee watoto wako konti bloke. Hizi pesa zitawasaidia watoto wangu. Lakini leo ambao si Waislamu, akhadhu qawaninana, wale ambao si Waislamu wamechukua mazingira yetu na sheria zetu sisi Waislamu tumekuwa wajinga zaidi ya wajinga. Wa maana kitabullah, na tuko na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika kuwakumbusha uwe na future yako. Wa ijabata ala hadha suali min alasila atajrubia, swala ambalo linakuja katika hii ambavyo nimezungumza vyote, usiwe tu hivyo hivyo unaka, lazima wakati mwingine unajaribu. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa wale ambao wanaojitahidi kupita kwetu sisi tutawaongoza katika njia yetu. Manijitahada wajada, anayejitahidi ni lazima utaweza. Na kuanguka sio kunini hii. Wanasemaje? Mnasema aje hicho Kiswahili? Kutereza sio kunini, kuanguka. Kwa hiyo ukitereza, rudia tena usimame. Mnasikia kina mama wa Kiislamu. Kwa kumalizia, kitu ambacho tunaomba katika Uislamu Ni sisi antakuna wahadatina, umoja wetu we kitu hiki kimoja. An bulughi sunani rushdi wa hatta dhalika alhini, suna yetu iwe ni umoja wetu ambapo utakao tupelekea katika uongofu. Mtu yuko hapa lakini uko kwenye grupe la Tanzania la kuuzisha nguo. Vipi hapa Burundi si kwenye grupe la watu wa Bujumbura la dawa? Vipi hapo si kwenye grupe la watu wa Rumonge la dawa? Au vipi wewe Rugombo haumjui mtu wa Rumonge mtoa dawa? Ni kwa sababu ya yale mapenzi. Kwa hiyo tutafuteni huyo umoja tuuzae. Tutafuteni huyo umoja tuuzae. Tuweke kundi la maduati wanawake. Hawa ni Warugombo maduati. Umjue dai ya Ustadhat Kito, Ustadhat Aisha, Ustadhat Umm Habiba. Hapa tuko na Umu Anas. Huyu ni Umu Anas yuko hapa na yeye ni daya, mtu akaanza lakini anaishi Bujumbura. Ni daya tena mwalimu pia. Haya, tuko na Hamisa pale Bujumbura kule na yeye pia mashallah ni daya kutoka mkoa fulani, si usemi. Kwa hiyo mashaallah, umeona hatujaja tu bure bure na watu mbumbumbu, mashallah tumekuja na ule kule Umul Aitam ni mama mayatima, mpikaji chakula cha watoto mayatima. Umeona? Kwa hiyo kila mtu asumugawiwe. Usiwe katika Uislamu katu fata kumbo, vaa jilbabi nzuri na joo nzuri, hapana. Lazima kwenye Uislamu uwe na pisto na weye ambayo unasema na mimi mashallah nitajitolea katika Uislamu wangu kadha wa kadha. Kama hauna elimu lakini jitolee, wewe unaweka kila siku labda franga 20 au 50 au 100. Zikienea 5,000 unasema Allah, hii na mimi ni fungo langu katika Uislamu. Kitu ambacho kinachowafanya watu kuwa na hasadi ni kuto kujifunza kazi. Baadhi ya watu wengi hawajui kufuma, hawajui kushona, hawajui kusuka. Hawa watu lazima wawe na roho mbaya. Muislamu kama hauna kazi lazima utakuwa na roho mbaya. Mwenyezi Mungu atulinde. Lazima Muislamu uwe na kazi, ujue kupika maandazi, ujue kupika bajia, ujue kupika sambusa, ujue kunini miwa. Yaani Muislamu uwe na kazi, activity. Baadhi hata ya wanaume wengine unakutana mwanaume anashtaki mke wake, anakuambia mke wangu mimi siko kwenye masuala ya ndoa leo. Inshallah atakuja siku nyingine, najua mnayapenda kweli. Maana wanawake tunayapenda tupe. Alafu leo hana mume anajikunja hivi. Usijikunje kama hauna mume, una Mungu. Una Mungu na Allah ndio mwenye kuleta hiyo mitihani, Allah ndio mwenye kuibadilisha, ndio mwenye kuigeuza. Umeshaona kina mama wa Kiislamu, kikubwa tu ni kujisimama na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinachotuhusu. Kwa kumalizia, naona muda wangu nisichukue muda wa ndugu yangu. Jaa alislamu ghariban wa sayaudu ghariban. Uislamu ulikuja ni mgeni na utaenda utabakia hivyo hivyo ni mgeni. Leo mtu akienda kwenye harusi, mashallah, amevaa jilbabi, watu wanashtuka. Na kwenye harusi jilbabi? Jamani, bibi harusi na kwenye jilbabi harusi. Kwani jilbabi wanawake tuliambiwa tunazivaa wapi? Nguo zetu za Kiislamu tuliambiwa ni kuvaa tunapotoka. Kwa hiyo hata ukimwona bibi harusi amevaa jilbabi ndio nguo zake. Akivaa zile jilbabi zake nyeupe, kanzu yake nyeupe nzuri, mashallah, fadfadha, kikanzu kanzu kiko kizuri, usiende ukamseme eti anajizeekesha kweli. Ndo nguo zetu, tukubali tukatae. Ni kwa vile tu hizo nguo tunaziharibisha yemo. Unamweka mama harusi kucha, unamweka mama harusi kope, alafu sikio unaliweka nje. Amoni siku hizi sikio linawekwa nje. Mama harusi akimaliza kupodolewa sikio linawekwa nje. Mashallah, harusi ilikuwa ya dini, ilikuwa ya dini ya wapi na sikio liko nje? Ameweka kope, ameweka kuchi. Jamani, alivaa nguo ya dini, alipendeza. Acha kusema uongo weye. Sema tu alivaa nguo ya dunia. Sasa ile sikio mpodoaje na mpodoa na zile kucha. Hiyo janaba hata iko gaji. Na zile kuchi. Au verni ile nyeupe na mpaka mama harusi. Hivi pia wakina mama mwe mnavisemea kwa katika makundi yenu. Kwa hiyo kina mama wa Kiislamu, muda wangu saa 1 imeenea ili nisimnyimi ndugu yangu nafasi, unajua tena ndio hivyo. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh-dhalimin. Allahumma rabbana innana dhalamna anfusana dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma zaini al-imana fi qulubina. Allahumma zaini al-imana fi qulubina. Allahumma habbib al-imana fi qulubina. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya wal mu'afati fi dunya al-akhirah. Allahumma ighfir.
Abdi John TV.